Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kwa jina mimi naitwa Uchebe Online, tuko hapa maeneo ya Karume, kijiwe chetu cha mpira ambacho kinaongoza Afrika Mashariki na Kati, ndio kijiwe bora cha mpira. Unajua mimi jana nimeiangalia mechi Simba na Raja Casablanca. Lakini kwanza niwaambie Watanzania kama Simba saizi imekuwa kubwa. Simba ndio timu pekee Tanzania ambayo ishawahi kucheza katika ardhi ya Tanzania hapa kwa muda wa usiku sana, saa 4 tulicheza. Lakini Simba jana tumewaamsha watu saa 7. Wameenda kuiangalia hata kama tumefungwa, lakini watu jana hawajalala. Sio kwa kuangalia bando kwa kitandani unaangalia mchezaji Aziz Ki, unatoka kabisa, unaacha kitanda chako, unaacha wanao, unaacha mkeo. Wengine wameondoka na wake zao, wameenda wapi? Kwenye vibanda umiza kwenda kuiangalia Simba. Huu kubwa haijawahi kutokea timu kwa Tanzania hii mtu kumwacha mkewe. Wewe mke mzuri kama wewe dada hapo, mtu anakuacha hapo anaenda kuangalia TV, anaenda kuangalia Simba. Si masiara hayo. Umeona? Sio masiara. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza nipongeze Simba kufikia hatua hiyo. Umeona? Simba ni bora. Kwa hiyo huu ubora sasa ndio unaufanya sasa wananchi wa Tanzania, maana sio mashabiki wa Simba, nisema wananchi wa Tanzania wanaona mbona hii Simba huu ubora huu umeona kidogo unalingana na Yanga au haujatofautiana sana na Yanga. Yaani wanatakiwa sasa ule ubora ule Yanga iachwe sana. Umeelewa mwenye mtangazaji? Kwa sababu saa hizi Simba ishajengea, yani kiingia kwenye makundi robo miaka 4 mfululizo hiyo. Tumeingia makundi mara 3 klabu bingwa, umeona tumeenda robo, tumeingia shirikisho mara moja, tumeenda robo. Yaani ni timu pekee Tanzania kwa saizi kiingia tu makundi unajua hii Simba inaenda robo. Lakini kwa jana nilivyoiona Simba tunaenda nusu na kufika fainali kwa mpira wa jana. Kama umeuangalia kimpira. Umeona? Kwa sababu sisi jana kuna silaha tulizificha. Kanuti jana tulimficha. Umeona Shabalala jana na Peter Banda alipata majeruhi kule kwenye timu ya taifa ya Malawi, ndio maana jana hakucheza. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya wachezaji jana hawakucheza. Wale jamaa Raja wamemaliza kikosi chao chote. Yaani kila ukiangalia wale Raja jana wana umati ulivyoripuka ule mpaka wale maji watu wameandika jina. Yaani walitaka jana eti waifunge Simba 7. Yaani jana wale mashabiki walikwenda pale, nyinyi mnaona kama hawajapoteza kitu. Wachezaji wote wamewaingiza mpaka wale mchezaji wao ule na jezi namba 18, jezi namba 14 mkali ule mpaka wamemtoa. Yaani umeona da. Yaani jana kama ni jungu wamekokoa mpaka makoko. Lakini sisi hebu angalia jana kacheza namba 6 nani Nyoni. Hebu amwasifie timu yetu au kocha wetu. Jana Kibu Dennis angalia aliposema. Hapa kocha alipokuja hapa alisema katika wachezaji ambaye mimi ninayemuelewa na ni mchezaji ambaye ataleta manufaa Simba, Kibu Dennis, watu tukamponda. Umeona? Lakini sasa hivi kila mtu anaona Kibu Dennis ndio kidogo anacheza. Kwa maana hiyo lazima makocha wanapoongea jambo lao. Umeona, wewe unaweza kaliona sio vizuri, lakini mbele yake utakuja kuona majibu. Kwa maana hiyo jana, kusema ukweli, Simba kwa mpira imeprocess, inaanza golini, imekwenda inaenda mpaka mbele, imetengeneza nafasi. Kuna baadhi ya nafasi tumezitumia, lakini kuna nafasi zingine tumeshindwa kuzitumia. Tatizo letu namba 4, Onyango umri umekwenda. Yaani ukiwa pale namba 4 au sintafu unatakiwa kwanza uwe fiti, uwe na mbio, uwe na nguvu, lakini uwe na akili. Hebu angalia Inonga anavyocheza. Yaani lile goli la kwanza tunafungwa ile la Onyango lile. Yaani yule winga anapiga kichwa, kaenda kuruka na Inonga. Kichwa kinapigwa mbele ya Onyango. Yaani kile hata ingeupiga tu mpira ukatoka kona. Umeona? Sasa wanataka kumgadi huyu mchezaji Manula aurake. Lakini pia hata yule kumgadi yule mchezaji umeshindwa, mpira unakuzunguka unakuja mpaka kwa mchezaji. Manula pale afanye nini? Kwa hiyo ni timu sawa ilicheza vizuri, lakini kuna kosa sasa la mchezaji mmoja mmoja. Magoli mawili Onyango. Lile moja mimi nasema sio goli, ni offside. Kama mmeiona ile ni offside kabisa, lakini sio sababu Waarabu umeona walikuwa na dhamira yao kuipiga Simba 7, lakini imeshindikana. Yaani ule mpira yule forward anakwenda kushinda, lile ilikuwa nini? Ishakuwa offside. Lakini unakuja kuangalia sasa goli la ile penalty, Onyango kama ingemchezea halafu ingemchezea huku kwa sababu alikuwa bado hajaingia ndani ya box, au ingemsukuma akamtoa nje.
Lakini anakuja anakaa naye mchezaji mpaka anaingia ndani ya box anaanza kumshikashika. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi, viongozi waangalie sasa. Kuna baadhi ya wachezaji ni lazima mwanzo wanakuwa wanayosaidia timu, lakini sasa tunapowachukua wachezaji kutoka nje umri unakuwa ushakwenda. Sasa akikaa kwenye timu miaka mitatu minne, lazima ulete rotation ya kumleta huyu ya kumleta huyu. Kwa nafasi ya Inonga tumepata center up mzuri, lakini Onyango ukimwangalia Onyango, yani kwa huku mbele tunapokwenda huku atatukosti sana. Hata hapa mechi ya Raja katukosti, lakini na kule matatizo ya hapa hapa kaenda kuyatumia kule kule. Kwa hiyo kocha engemtoa Onyango mapema tu kwa baada ya kufungwa lile goli, engemuingiza Kennedy Juma. Lakini sasa unajua walimu hawa wanaweza kaona tukimtoa huyu mchezaji anatoka kisaikolojia. Lakini jana timu imecheza vizuri, mabeki wamecheza vizuri, kiungo kimecheza vizuri, ukiangalia hata maforward wetu wamecheza vizuri. Tatizo mchezaji mmoja ndio jana katuangusha. Lazima tuongee ukweli. Kuna baadhi ya timu inaangushwa na mfumo, kuna siku inaangushwa na wachezaji, lakini kuna siku inaangushwa na mchezaji mmoja. Hata makocha wanasema kipa wangu kanikosti. Umeona? Kwa hiyo jana sisi wana Simba tunasema Onyango katukosti, lakini jana ile mechi ilikuwa ni yetu. Raja tulishawashika. Yaani Raja ukiangalia ndani ya dakika 45 tulishawashika. Lakini ukiangalia hata kipindi cha pili Raja nao tuliwakamata. Simba ilikuwa inapiga pasi mpaka 10 15. Umeona, ilikuwa inapiga mpaka siku nyingine, muda mwingine inapiga pasi mpaka 20. Yaani mpira tuliocheza Raja kule kwao na mpira tuliocheza Raja hapa kwa Mkapa. Yaani ule mpira tuliocheza kule Raja ni mpira mkubwa tena mzuri kuliko tulokuja kucheza hapa. Lakini ukiangalia Raja katika mashindano haya msimu huu haijawahi kuruhusu goli pale kwao uwanjani kwao. Yaani umeona Simba, lakini jana wameenda kupata goli, lakini pia tulishinda goli, refa kalikataa, lile ilikuwa goli. Umeona lile goli la kuongoza, refa katunyima jana goli, lakini hamzungumzi. Yule kipa kaudaka mpira kautema. Sasa akishautema kwa nini? Umeona? Baleke kaongezea ndani, lakini tunashangaa kwa nini refa akalikataa goli letu, lakini mashabiki hawazungumzi. Kwa hiyo jana Simba kusema ukweli, yani Simba jana imecheza vizuri, umeona timu imecheza vizuri, hata kocha, benchi la ufundi wameipanga timu vizuri. Yani ukiangalia timu kusema kweli, kila kicheza inabadilika timu ya Robertinho. Lakini tatizo la wachezaji sasa, umri saizi ushakwenda. Kuna baadhi ya wachezaji sasa, viongozi kama alivyosema mwekezaji wetu Mo, alete wachezaji ambao wanaendana na klabu ya Simba. Simba saizi ni kubwa. Simba saizi sio kufananishwa na Yanga. Umeona? Simba saizi sio kufananishwa tena na TP Mazembe. Yaani katika historia ya Simba ukenda pale Kafu, Simba ni ya pili kufunga kuishindilia timu za pinzani magoli mengi. Umeona? Baada ya TP Mazembe kumfunga Afrikani goli 8, ukenda pale kwenye ubao wa Kafu unamkuta Simba. Leo wiki mbili mfululizo tunatoa mchezaji bora Chama. Umeona, na goli bora Chama, na jana Baleke kafunga goli bora katika ardhi ya nje. Baleke jana. Lile goli bora ndani ya wiki hii litatangazwa tu Jumatatu. Kwa hiyo Simba hata kikosi kilichopita cha wachezaji bora wa Kafu, Simba imetoa wachezaji wanne. Katika kugombania wachezaji Simba ilitoa wachezaji wawili, Kanuti na Chama, akashinda Chama. Kwa hiyo ina maana ukiangalia Simba kuna baadhi tu wachezaji wachache tu ndio wanaoiangusha Simba, lakini ukiangalia asilimia kubwa Simba ni timu ambayo sasa inatuletea kitu mwanga. Tuachane nao hizi siasa za Yanga hizi. Umeona, mimi nasema Yanga ni siasa. Tunajua siasa inapambwa sana. Oh, mpira hutaki nguvu. Mpira sawa, kuna sehemu natumia nguvu, kuna sehemu natumia akili. Sio natumia nguvu tu muda wote. Bu, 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 a. Umeona? Hizi ni siasa. Hii michuano ambayo wanaoshiriki Yanga ni michuano kama ya Baikoko tu. Mimi Simba kama mimi kuangukia shirikisho, mimi Simba yangu sio kucheza shirikisho. TP Mazembe amemfukuza kocha wao kwa sababu ameangukia shirikisho. Mbona timu zingine wakienda klabu bingwa, mbona hawafukuzi makocha? Sasa nyinyi leo mnamsifu Nabi. Nabi na Mgunda bora nani? Timu jamani, leo eti leo mtu anasema eti Nabi yuko bora kuliko Mgunda. Umeona? Hamuoni jamani, yani usilete mambo ya siasa kwenye mpira. Huyu kaifikisha Simba robo finali, kaifikisha Simba makundi, huyu kaifikisha Yanga shirikisho. Hii safari ilikuwa yote, huyu mwingine kufika pale uwanja wa ndege, yeye kapanda treni, sisi tumepanda ndege. Sasa leo mnakuja kumsifia Nabi. Nabi na Mgunda wao wekwe hapo. Hata kule kwenye mashindano ya Kafu, Nabi hawamjui Kafu, wanamjua Mgunda. Timu ambazo makocha wao wampeleka kwenye makundi.
Timu zao Mgunda yumo, Nabi hayumo. Huwezi kumshindanisha kocha wa shirikisho na kocha wa klabu bingwa jamani. Hata jezi za Yanga ukiona ina nembo moja tu, Simba ana nembo, ana nyota huko, ana nyota huko, amwangalia hata jezi. Umeona? Yanga imecheza timu gani imegombania jezi ya Yanga? Lakini hebu angalia Horoya. Yani mpaka Kanuti anataka kukabwa, wachezaji wa Horoya wanataka jezi za Simba. Kwa hiyo Simba saizi imejitengenezea yani imejitengenezea yani ubora. Afrika imejitengenezea ubora duniani. Leo Simba ya 8 katika Super Cup. Leo Simba tunaenda kucheza ndani ya mwaka mmoja tunacheza mechi 14 ugenini na nyumbani. Hii hapa, lakini mashabiki wa Simba wametulia kimya. Leo Yanga ingelikuwa wamo leo. Yaani mimi nakwambia mpaka sisimizi ingejua kama Yanga naye kachaguliwa kwenye Super Cup, lakini Mungu kamlani hayupo. Kelele usioni. Leo Yanga ingelikuwa ametoa goli bora, yaani mpaka Panzi ingejua kama Yanga Mayele ana goli bora la wiki. Leo kama Mayele, yani leo Bangala ingechaguliwa mchezaji bora wa wiki, hata paka ingejua. Lakini Simba mambo yote tushazoea, mchezaji bora, goli bora, umeona wachezaji wengi kwa wa wiki wa kikosi cha kafu kimya. Sasa Simba ni kubwa jamani. Sisi sifa za kisiasa hatuzitaki. Mtu anayetaka sifa za kisiasa aende Yanga. Mapambio sisi hatuyataki. Sisi tunataka uhalisia. Robo finali, robo finali. Nusu finali, nusu finali. Tunaenda kucheza na yani ukiangalia kuna Raja, kuna Wydad, kuna Mamelodi, umeona? Kuna hawa Esperance Tunisia. Haya, taja timu za huku sasa. Miamba yote iko huku, kuna Al Hilal. Sasa twende shirikisho, kuna nani? Mimi ukiniambia nitajie timu tatu za shirikisho au tano za shirikisho, wengine hawazijui. Hao mashabiki wa Yanga. Timu hata hazina majina. Umeona? Kwa hiyo sisi sio timu ya mapambio. Mpira unaonyesha uwanjani na wachezaji kinaonekana, lakini pia niwapongeze pia mashabiki wa Simba kuipenda Simba yao. Ndio maana hata wachezaji wanacheza kwa ari. Wanacheza kwa ari kwa sababu ya klabu ya Simba. Hata viongozi nao wanawafanyia uzuri. Umeona mashabiki, yani wachezaji wa Simba, na ndio maana leo Afrika hii mchezaji yoyote awe Yanga, awe Azamu, awe TP Mazembe, anaitaka Simba. Leo Feitoto huyu hapo mwenyewe kaja Simba. Jobu leo anatembea na mkataba wa Simba. Umeona? Kuna wengine washapiga hodi. Umeona? Au yule Mayele kashampigia simu nani? Mo anamwambia bwana Mo, naomba Mayele nije Simba. Sasa namuona Baleke kaja juzi tu kule kashaanza kujenga gorofa kule Kongo. Ah, Mayele ana miaka mingapi pale Yanga? Umeona? Mayele ana miaka mingapi pale Yanga? Baleke juzi tu kajenga gorofa kule Kongo. Umeona? Huyo hapo Inonga. Umeona? Katika mchezaji ghali anayecheza Afrika, katika mchezaji ghali anayecheza Afrika Kongo ni nani? Ni Inonga. Wewe umeona Inonga sasa hivi alivyo. Lakini sasa sisi hatufanyi kazi, hatufanyi shughuli hizi za mpira kwa sababu ya mapambio. Wachezaji wenyewe wa Yanga wanamsumbua nani? Wanamsumbua Mo. Sasa kila mchezaji anataka Simba, kila mchezaji anataka Simba. Hawa wachezaji mwisho 12, Mo wenyewe anawaambia mwisho 10. Kila mchezaji sasa anataka acheze Super Cup. Mayele juzi kampigia simu Mo kama hamjui. Hizi taarifa za wazi kabisa. Anataka acheze Super Cup. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu wewe ukishamaliza michuano ya shirikisho unaenda wapi? Michuano ya shirikisho unaenda wapi? Au bingwa wa shirikisho anashiriki mashindano gani? Lakini sisi bingwa wetu anaenda kucheza na Madrid, anaenda kucheza na Bayern Munich. Bingwa wa shirikisho, au bingwa klabu bingwa, yenyewe bingwa anaenda wapi? Hii michuano ya timu zilizofeli. Timu zilizofeli ndio zinacheza hii michuano ya shirikisho. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sisi Simba tuko vizuri, umeona? Yaani Simba ni kama, yani ni kama kiwembe. Umeona? Huku kinapata, huku kinapata. Umeona? Na Simba unaweza ukaizungumza vibaya ukapatia, hata mshabiki aliyetoka. Ukizungumza Simba vibaya unapatia. Ukizungumza Simba vizuri unapatia, kutokana na ubora wa Simba. Yaani ukisema Simba hapa si Afrika Mashariki ndio timu kubwa. Sasa unaweza ukaizungumzia kwa ubaya pia ukapatia. Kwa sababu unaweza kusema bwana Simba hii ya kusajili wachezaji wazungu kwa ilipofikia ni kweli. Sio kusajili tena wachezaji wa Afrika Afrika. Unaweza ukapatia. Kwa hiyo kutokana na ubora wa Simba, unapoizungumzia Simba inakuelekeza ndio huko huko. Lakini msiwe na papara mashabiki wa Simba, msisikilize mapambio. Umeona? Kwa kumalizia mimi nasema mara hii naleta ndoo. Mara hii naleta ndoo la klabu bingwa barani Afrika. Kwa mpira ule niliouona jana. Ule mpira niliouona jana. Kwa sababu kama jana vile goli 2-3 au goli 2-2, ile moja la offside 2-2 na goli letu wametunyima Waarabu.
Tunakuja huku au kama tumekwenda tumetoka 3-1. Sisi wale Raja walitufunga, haikuifunga timu, walifunga mgogoro. Viongozi walikuwa na mgogoro mechi ile ya kwanza. Raja ile pale ikija hapa tunapiga hata 8. Mimi nakwambia mara hii Simba anaenda finali. Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?